Na sasa tuelekee katika anga ya kimataifa, tuungane naye Oscar Urasa.
Better from United. Ibrahimovic, much better from United. Pogba. Oh, the most incisive move of the...
Timu ya Manchester United imetinga robo fainali ya michuano ya kombe la ligi baada ya kuibuka na ushindi mwembamba bao 1-0 dhidi ya mahasimu wao wa mji mmoja Manchester City katika mchezo wa kombe la ligi uliopigwa kwenye dimba la Old Trafford. Wakicheza kwa kujiamini, mashetani hao wekundu wanaonolewa na kocha msema hovyo Mreno Jose Mourinho walijipatia bao pekee na la ushindi katika dakika 54 kupitia kwa kiungo mshambuliaji Juan Mata baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Zlatan Ibrahimovic.
Carrick wins the header, then Otamendi. In goes Rojo. Here's Ibrahimovic. You feel we're coming to the nub of the evening. Mata! Yes, the goal is given. Referee had a look in the 54th minute.
Well, a bit more aggression, a lot more aggression to the play. They've always almost tried to make a battle of it. Otamendi again committed himself to allow Ibrahimovic. Mike Dean wonders whether there's a foul there, but I don't think there was. And Mata coming onto it converts it very comfortably indeed.
Huu ni ushindi muhimu kwa kocha Jose Mourinho na kikosi chake, ikiwa ni siku chache baada ya kukumbana na fedheha ya kunyukwa magoli 4-0 na Chelsea the Blues katika mchezo wa ligi kuu soka nchini England. Kwingineko, katika kile kinachoonekana kuwa bado wapo kwenye njozi ya kusherehekea ushindi wa goli 4 waliopata mwishoni mwa juma dhidi ya Manchester United, vijana wa Antonio Conte Chelsea wamefungashiwa virago katika michuano ya kombe la ligi baada ya kupokea kipigo cha magoli 2-1 toka kwa wagonga nyundo wa jiji la London West Ham United. Cheikhou Kouyate ndiye alikuwa kwanza kupeleka majonzi darajani baada ya kupachika bao safi na la ufunguzi katika dakika ya 11.
Noble. Header and goal! It's a beauty! What a header that is! But West Ham take the lead. Cheikhou Kouyaté, the man who scored West Ham's first ever goal in this stadium, might just have scored another historic one here. It was nowhere near it. First blood to West Ham in the London derby. West Ham 1, Chelsea 0.
Wakipambana kusawazisha goli hilo, vijana wa Chelsea walijikuta mambo yakizidi kwenda kombo baada ya kinda Edimilson Fernandes kupachika bao la pili kunako dakika ya 48.
From a Chelsea perspective, Noble and now Fernandes.
Naam, asante sana Oscar Urasa kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, Mourinho anatuhumiwa kusema maneno ambayo si mazuri kwa mwamuzi ambaye alichezesha pambano la Manchester United dhidi ya Liverpool ligi kuu ya England. Hivyo Mourinho anatakiwa kujieleza kabla ya Oktoba 31 ya mwezi huu kutoka huko chama cha soka Uingereza, yani FA, hivyo anatakiwa kujieleza. Tamati ya habari za michezo na burudani.